Leo hii tupo katika warsha mahususi, warsha ambayo imekutanisha sekta ya umma na sekta binafsi yenye lengo sasa la kutengeneza mkakati ambao utaitoa sasa sekta ya utalii kutoka kwenye janga hili la COVID-19 kuelekea sasa kwenye kurudisha utalii katika hali nzuri kama ilivyokuwa siku za nyuma mwaka 2019 kabla janga hili la corona halijatufikia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuongoza vizuri sana katika kupambana na ugonjwa huu, na kwa kweli hatimaye Tanzania tulifanikiwa kupata certificate ambayo inatolewa na shirika la utalii au shirika la usafiri na utalii duniani, World Travel and Tourism Council, ambayo ni utalii, ni cheti kinachoonyesha kwamba Tanzania ni salama kutembelewa. Yaani ilitoa muhuri wa Safe Travels. Na kwa kweli kupata sisi muhuri huo au kutambulika kama ni nchi ambayo iko salama, niseme kwamba shukrani hizo zimrudie na zimwendee Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuliongoza taifa kikamilifu katika vita hii ya corona. Nitoe wito kwa wadau wengine wa maendeleo kuungana na serikali katika kufanikisha mipango ya maendeleo ya sekta ya utalii nchini ambayo kupitia mnyororo mzima wa thamani na soko la huduma ina fursa mbalimbali. Mathalan, katika swala la uendelezaji mazao ya utalii na miundombinu husika, hitaji la kuongeza mapato ya serikali, kuchochea maendeleo ya jamii, kusaidia shughuli za uhifadhi wa maliasili na malikale, pamoja na kuzalisha ajira katika sekta mbalimbali zinazounganisha sekta ya utalii.
Ambapo kwa mara ya kwanza nchi yetu ilitoa taarifa ya kuwepo kwa ugonjwa wa corona hapa nchini na juhudi ambazo wizara yetu pamoja na wadau na serikali kwa ujumla imekuwa ikifanya katika kuhakikisha kwamba tunarejesha sekta ya utalii katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kazi yetu ya leo ambapo tuko hapa ni tunaandaa mpango wa kurejesha sekta ya utalii katika hali yake ya kawaida. Ni kwenye presentation yangu ya leo nilikuwa ninawapitisha wadau mpango mzima au namna ambavyo mpango wetu utakavyokuwa. Na lengo la mkutano huu ni kupata sasa maoni ya wadau, wadau watueleze wanatarajia huo mpango wa kurejesha sekta ya utalii katika hali yake ya kawaida uwe na vitu gani, kwa sababu kama ambavyo unafahamu sekta ya utalii kwa namna kubwa zaidi ni kwamba inaendeshwa na sekta binafsi. Kwa hiyo tutapata maoni ya kutoka kwa watu ambao wanapambana kabisa na zile changamoto, na kwa pamoja tutachakata hizo taarifa, alafu tutaandaa mikakati ambayo tutaitekeleza kwa pamoja, kwa maana ya sisi kama serikali pamoja na sekta binafsi katika utalii.
Kwa hivyo lazima tukae, tukutane, tuje na mpango kabambe. Mosi, wa kutatua hizo changamoto ambazo ugonjwa huu umesababisha. Lakini pili kubwa, ambayo ndio kubwa zaidi, kwenda mbele, utalii wetu unakuwaje? Unarudi pale ulipokuwa, lakini sio hapo tu, lazima upande daraja lingine ili kutuhakikishia manufaa ya kwenda mbele. Kwa hivyo ndio maana tumekuja hapa ili tukae, tujadiliane, tutoe mawazo ili hatimaye tuje na hatua mbili hizo. Mosi, kurudi tulipokuwa, lakini baada ya hapo kupanda ngazi zingine ili utalii wetu uimarike na uweze kuwa manufaa makubwa kwa taifa letu.